Dada.
Niambie kaka.
Yaani shamba dudu mboga wanaishambulia sana manake siku mbili hizi sielewi.
Unajua kaka, mimi kuna kitu. Wewe kwanza hebu niambie una wazo gani wewe?
Da, wazo nilipata mimi bwana, twende tukamkope kule bwana nani mtunza madawa kule manake tuje tupige dawa.
Sawa kaka, hilo wazo zuri. Itabidi twende tukakope dawa kwenye duka la pembejeo kwa ajili ya kwenda kuweka shamba kule.
Kabisa dadangu.
Shaini, siamini kama ungekuja hapa. Eh?
Takosa vipi kuja mpenzi wangu?
Na asante.
Nakupenda kama nini?
Na mimi nakupenda pia. No, jamani. Sasa sikiza nikwambie kitu kimoja. Mimi na wewe sitaki tuachane.
Niambie. Kweli.
Kivyo vyote vile.
Hauna kidumu pembeni?
Kidumu cha nini mama? Wewe ndo mama la mama.
Mkeo yule.
Mke wangu anani, afu sikiliza nikwambie.
Una mpenzi wako wewe?
Mbona napenda kuharibu siku? Hmm?
Nampenda mpenzi wako.
Wewe niamini mimi, nakupenda Shaini.
Nashukuru.
Sawa? Eh? Ah. Asante.
Hizi njia zingine hizi za shamba kunachunika chunika tu hizi.
Njia zetu visiki. Njia visiki.
Angalia kaka. Umeona? Umeona leo, umejionea mwenyewe.
Kwa
Hela zinaisha ndani dadako kwa ajili ya yule bwana. Umemuona?
ndo jambo analifanya hili.
Na ndio maana nimependa leo ulivyoshuhudia, kwa sababu mimi kila siku nikisema dadako ana kazi ya kuniambia au unamtaka wewe yule mwanaume, mimi namwambiaga mwanaume akufai yule muuni. Umejionea kaka na wewe leo.
Leo najionea kwamba dada kumbe hajatumia usahihi kabisa yani.
Sasa sikia nikwambie, haitoshi. Natakiwa tumfuate na yeye mwenyewe aje ashuhudie. Baadaye tukaenda kumwambia na tuone tena si waongo.
Basi tuwai basi.
Haina shida, tugeuze tumfuate huko kwa shamba alipo.
Barabara tu maana.
Twende.
Ehe, bora dada tulivyokuona. Yaani afadhali kabisa tulivyokuona.
Kuna nini?
Wewe twende twende.
Kuna nini?
Twende ukajionee. Si twende kwani unabisha nini?
Wewe twende huko.
Kwani unabisha nini wewe kwani?
Kwani kuna nini kwa nyumbani?
Kwani wewe ajabu nini? Unaogopa nini kwani?
Kwani kuna nini mbona mmenifuata hivi?
Twende kwani wewe kwani unaogopa nini? Twende ukajionee.
Jamani, kuna nini?
Twende twende ukajionee.
Kuna nini?
Twende ukajionee.
Kuna nini? Ndo hapa.
Sasa sikia, sikia.
Nini?
Nenda nyuma hivi.
Wapi?
Huko sasa uende. Mbona kwa mbishi?
Nenda.
Yes. Napenda sana ukiwa unazisukasuka hizo ndevu. Ya, zisuke bwana. Eh. Hmm? Napenda zikuwe mpenzi wangu. Eh?
Hivi ni wewe?
Ah ah.
Mbona sikuelewi?
Nisikilize.
Mbona sikuelewi?
Usichokielewa wewe kipi? Nakuomba uende.
Ulinidanganya hauna mtu.
Nakuomba uende.
Afu wewe mwanamke. Wewe mwanamke, wewe.
Nilazimishe. Nisikilize. Nakuomba uende.
Sawa.
Tutazungumza.
Sawa, haina shida. Usije kunifuata.
Ah ah, hayo sio wewe nenda. Sawa? Mbona kwa mbishi wewe?
Utukufu, utukufu,
Utukufu.
utukufu. Kuita mpenzi wangu, mbona uniitiki eh?
Samahani. Naomba usilie. Umesikia? Unanifanyia nini? Naomba unielewe kitu kimoja. Sikiliza basi. Usinielewe vibaya. Niko chini ya miguu yako utukufu.
Hivi nikufanyie nini Tamu mpaka uniamini? Mangapi nakufanyia wewe na bado tu unashindwa kuniamini?
Sawa utukufu. Mimi nimekuelewa. Lakini sio unavyofikiria wewe. Naomba unipe muda wa kunisikiliza ili nikueleze yule ni nani. Umenielewa utukufu?
Utanielekeza nini na kati na kila kitu?
Umeona nini utukufu? Hebu nipe nafasi basi. Hata chozi lako nilifute mke wangu. Eh?
Niko chini ya miguu yako, tafadhali nakuomba unipe nafasi ya kuzungumza na wewe. Utukufu, naomba unisamehe mpenzi wangu. Nahitaji msamaha wako, nahitaji msamaha wako Utukufu. Nitakueleza kuhusu yule binti, sio kama unavyofikiria. Eh? Naomba uniamini. Sawa?
Inatosha kwa ulionifanyia, tutaenda kuonana nyumbani.
Kukuhini kusokwisha umeangukia pemani, roho yani dadarika kashantoka shetwani. Nimeumbiwa makosa mwanadamu na mimi, moyo umekunja ndita na kumisi jamani, ngumu safari.